Angalia mapasta vile wanatumia malaya kupata pesa kwa kanisa yao. Huyu malaya hapa anaonyesha vile pasta alikuja kwake akapiga shot moja, akamwambia vile atafanya kwa kanisa. Esther Mwende moja muone vile atakuwa hapo, mweza Mwende Changundo Pipeline. Sasa mngone vile pasta wataenda kana pasta vile vitu atafanya na pasta, si mimi. Hii imerekodiwa na nini? NTV. Sawa. Huyu msichana anaitwa Esther Mwende. Sawa. Ako eneo inaitwa Pipeline Changangunda. Muone hapo na pasta.
Pastor alinipata ngama Pastor Michael Njoroge wa ministry, Fire Ministry. Mwenye alinipata hapa kana tuende short, mimi sikuwa najua ni pastor. Vile tuenda short, kumaliza kwenda short aliniambia hakuna haja ya kushinda nikipigwa na baridi hapa, kuna kazi angenionyesha. Nikamwambia yenyewe kama kuna kazi angenionyesha ni sawa. Ndio akaanza kunielezea, akaniambia niende kwa kanisa yake niongee mambo ya uongo, niseme nimepinduka mdomo na aweze kunilipa. Ndio alinilipa.
Ulifanyaje mdomo?
Niligeuza mdomo.
Kivipi? Hebu tuonyeshe kwa mfano.
Niligeuza mdomo hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, na akanipatia shilingi 2000. Akanipatia shilingi 2000. Nikageuza mdomo. Alafu ndio nikatoa testimony.
Hapa ndio nakuchukua kila wakati.
Kila wakati huwa ananichukua hapa.
Pastor mwenyewe ama
Pastor mwenyewe alinichukua siku ya kwanza hapa.
Mlijuanaje na yeye?
Tulienda short mara ya kwanza, alikuja kama customer. Sasa vile niona biashara yake haiendi vizuri. Ndio mimi nikaona tu nirudi base nianze tu kutegea tegea hapa nitafutie riziki watoto.
Sikiliza vile maandiko yanasema.
Na hivyo tuliamua kufanya upekuzi kuanzia kanisani ili kuthibitisha madai ya Mwende. Na tulipofika katika kanisa hili la Fire Gospel Ministries lililoko maeneo ya City Cabanas Embakasi, tulimkuta mhubiri Michael Njoroge akifanya kazi yake kama anavyoelewa vyema.
We mama unalia, hebu simama. Huyu tunasherehekea yeye ni kulia nalia. Magonjwa. Mdomo. Hebu toa. Mdomo. Huyu mdomo yake iko kando. Machozi hiyo umelia dada, iko ya mwisho. Hii ndio nasema mateso. Mami, unafikiria ni nini imefanyika ndio uko hivi? Hebu toa hii nini? Haujui? Huyu nitamsaidia, nimsaidie. Lakini na yeye atubu dhambi. Kuna kanisa ulikuwa unaenda na mliongea maneno ya mchungaji sana wewe. Na mkasema mchungaji amerepu mtu.
Ndio.
Hii ni vita umepigwa na Mungu. Lakini leo nimesema ukitubu mbele za Bwana utasamehewa dhambi zako. Na kabla tumalize ibada hii ya siku ya leo, mdomo wako utakuwa umerudi vizuri katika jina la Yesu. Hebu geuka hapo. Wacha kwanza nikuombee. Father, in the mighty name of Jesus. Wewe mwenyewe Roho anasema ya kwamba uliongea vibaya sana juu ya huyo pastor, na pastor akaona shida sana na kanisa lilibomoka.
Kwa vile ni Waarabu wa Pemba wanaojuana kwa vilemba, mhubiri Njoroge alimvisha kilemba Mwende na kumwombea.
Hiyo mdomo iliongea ikapinduka. Naomba msamaha kwa huyu dada siku ya leo, ukiwa na wakati wa Pasaka.
Siku ya pili inadaiwa kuwa Mwende alitakiwa afike kanisani na kutoa ushuhuda kuwa amepona.
Kwa majina naitwa Esther Mwende. Last Sunday nilikuwa hapa kama mdomo imerudikana. Sasa nimepona, niko na furaha sana.
Mnamkumbuka huyu?
Nimeona mkono wa Bwana.
Alikuwa ameongea maneno ya nani?
Ya pastor.
Ya pastor. Mdomo ikaenda wapi?
Niko na furaha kwa leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimeona mkono wa Bwana. Nimeona miujiza.
Mdomo imerudi vizuri.
Imerudi vizuri kabisa.
Utarudi kuongea maneno ya wachungaji tena?
Sitaongea, nikisikia watu wakiongea nitakuwa nikikimbia kama swala.